Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa huyu rais wa Ghana, acha nikutafutie jina lake, anaitwa John Mahama. Anasema kwamba ameongea na Ruto na ni kama Ruto amemgusia hizi projects ambazo zinaendelea kwetu hapa nyumbani, hizi projects za housing. And anasema ni idea nzuri kulingana na namna ambavyo Ruto amemwambia. Of course, Ruto ndo mwenye idea ya housing. Kwa hiyo kama alipata nafasi ya kusimulia mtu mwingine, basi lazima angeiweka kwenye ango ambayo inaonekana vizuri kabisa. So Rais John Mahama ikawa anasema anarudi huko Ghana na ataweka mipango, atahakikisha kwamba hii idea anaiuzia watu wa Ghana, not even kuwauzia, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ameona hiyo ni idea nzuri, kwa sababu in fact kitu ambacho kimemfurahisha ni namna ambavyo Ruto ana fund or namna ambavyo Ruto anapata pesa za kujenga hizi nyumba, kwa sababu kitu cha kwanza hizi nyumba ziko sawa, zinakaa vizuri. Alafu sasa kitu cha pili, najua Ruto amemwambia wewe umaskini ndo tunatoa, ndo tusikuwe na slums na nini na vitu kama hivyo, ambacho pia ni kitu kizuri. Alafu kitu cha tatu, si tu kwamba anang'ang'ana sana kupata hii pesa, not that anakopa ndo zijengwe nyumba zenyewe, hapana. Yani hii pesa inatokaga kwa mshahara ya watu. Kila mwezi kuna asilimia fulani unachinjwa, inarudi inatengeneza nini? Inatengeneza manyumba. Sasa mimi mwenyewe nikasema huu Rais John Mahama yuko sure na anaielewa kabisa namna ambavyo hii housing inafanya, au amejiuliza, au hata labda ameongea na mtu mwingine akamuuliza namna ambavyo sisi kama Wakenya ambao tuko huku ndani tumeipokea swala hili hapa la housing, but najua hajui. So sisi tunasubiri kuona kama itafanyika huko Ghana, kama Waghana watakubali kuchinjwa mshahara kila mwezi asilimia fulani au kukatwa mshahara fulani asilimia fulani kila mwezi, ni sawa, tutasubiri tuone. But nilishangaa sana kuona huyu jamaa John Mahama anasema eti ni idea nzuri. Nataka nikupe hiyo video ya huyu rais John Mahama akisema namna ambavyo idea ya housing ni nzuri, ni kitu kizuri, amependa namna ambavyo Ruto anaifanya. Nitakupa hiyo video, lakini after hiyo video tutamuelezea the reason why Wakenya wamekataa historia ya housing. Tena nataka nimuelezee kwa ustaarabu kabisa, kwa sababu sijawahi kuielezea namna ambavyo nataka kuielezea, kwa sababu research yangu imeshiba kabisa na ni kitu ambacho mtu kama akisikiliza sehemu fulani atakuwa convinced kwamba hii project ya housing hii sio deal ya mwananchi wa kawaida. Yani sio kitu ambacho kinamfaa mwananchi wa kawaida, not even wa kawaida, hata madaktari wenyewe watakwambia, hata walimu watakwambia, sio tu swala la maskini au nini, hata madaktari, walimu, akina nani, wafanyikazi wa serikali watakwambia kwamba hii hapana, hii hapa inatuhangaisha. So before that, nina taarifa ya Team Double Updates, nataka muone hii video alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing.
Like we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asanteni sana wote ambao tunaendelea kushirikiana kwenye kuwasaidia watoto hawa. Kwa wale ambao tayari wameshafanya hivyo, a very big shout out popote pale mlipo. Lakini kwa ndugu zangu ambao wanauliza kunaendaje, labda kuna wageni wetu ambao tumekutana kwa mara ya kwanza na wanaona kitu kama hiko na wanashangaa kunaendaje. So hapa Double Updates, kila mwezi huwa tunashikana, tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, na kidogo yetu hiyo huwa inasaidia. Tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima, tunawasaidia watoto walemavu. So this time round tumejipata Koyonzo Special School, and kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, basi maamuzi nimekuachia wewe. Umeiona video, umemsikiliza mwalimu ameongea kwa niaba ya wale watoto, and hakuna mtu ambaye analazimishwa. By the way, if you feel like mimi sidhani kama naweza nika participate, there is no problem, we can just continue. Kwa wale ambao watakuwa wameguswa, mnaweza mkafanya hivyo ili tuwasaidie watoto hawa. Now wacha tuendelee sasa. Video ya John Mahama ndo hii, usikilize. Na kweli ni kama alikuwa convinced vizuri ya mpaka anakuja kukubali kwamba jamani, hii ni idea nzuri. Ni kama alipewa sababu zingine ambazo yeye kwa akili yake anaona zinafanya kazi, lakini trust me, ukianza kuiweka ifanye kazi vizuri itakuwa ni noma sana, mtazamaji wangu. So sikiliza hapa John, kitu ambacho alizungumza.
Let me express how impressed I am at the effort that our brothers and sisters in Kenya Are making to provide affordable housing. I was very impressed when I watched the video, and I asked President Ruto, I said, "But how are you funding this?" And so he's giving me a few tips, which I hope that I can go back to Ghana with. Housing is a basic human need, and indeed, it is important if our people are to live in dignity. Unfortunately, because of other pressing budgetary needs, education, health, agriculture, and so on, often housing is relegated to the background. I think with the help of UN Habitat, Shelter Afrique, and all that, this is a time for us to reposition the issue of housing so that our people can get decent places to live. In Ghana, the biggest cost to every household is accommodation. Because of the shortage of housing, the landlords take a premium in terms of rent. And so people with salaries are called to make rent advances of 1 year and 2 years before they can get a place to lay their head. A housing deficit of 2.8 million homes. We've cut that down to about 1.8, but still there's a lot of pressure for people to own their own homes. Now there's a question about affordable housing and low-cost housing. We have done several affordable housing projects, but however we try, because of the high cost of building materials, a home comes typically at a cost of about $50,000. Now is $50,000 for a home affordable? Look at what the living wage is in different countries to be able to determine that. And so often you find that it is the rich, the middle class that snap up these houses, and more ordinary people are not able to afford them. So what is agitating our minds is how to bring the homes in at a lower cost. And like my brother said, land is one of the main issues. And so if government takes off the cost of land from the house, you reduce the cost of the house by a very significant percentage. And so that's one of the things that we have adopted, and I'm happy that he spoke about it. Aside from that, we are separating affordable housing from low-cost housing. Low-cost housing can be done with local materials and bring it in at a much lower cost, especially for the districts and the rural areas. While for the more standard housing, apartments, and so on and so forth, they are more suited to an urban environment.
Okay, ni sawa. I wish Rais John Mahama au rais wa Ghana ange search tu, hata sio lazima uulizie mtu, kwa sababu kama ukiulizia mtu, mtu anaweza akatoa sababu kulingana na yeye sehemu amesimama. Kuna watu wamesimama upande wa serikali watakwambia housing ni nzuri, kuna wengine wamesimamia huku kwingine na watakwambia housing ni vibaya. Yaani ange Google tu like ni percentage ngapi ya Wakenya wanaamini kwamba hii hapa housing ni kitu kizuri. Ingejaribu tu kuangalia research yake tu. So asianze kusema hapo ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri kwa kuambiwa hivyo unavyo. Hata sisi tulikuwa tumeikubali mwanzoni mwanzoni tukiambiwa. Lakini sema acha ikaanza sasa kufanya kazi. Ndio tulijua hapa kuna watu na wao wana chuma zao wanataka kuuza ili wapate fedha. Unajua ukishika ma apartments kama ghorofa sijui ngapi, we, ni umekuwa mtajiri ndugu yangu, umekuwa tajiri. Kwa hiyo wanasiasa kuna namna wanakulia hizi housing na wanaishi maisha mazuri, naweza nikasema hivyo, but sio sisi ambao eti sasa ndio maskini tunajengewa manyumba. Ni ngumu, ni ngumu sana. Kuna hizi key reasons for rejection. Yes, kuna sababu ambazo zinafanya watu wakatae hizi housing and I wish angejua huyu John Mahama the reason why tunazikataa au tunakataa hii project ya housing. Kitu cha kwanza, kuna kitu ambacho kinaitwa housing levy. So hii housing levy, lugha ya mtaani sisi tutasema tax burden, kwa sababu hii program kuna 1.5% ambao mfanyikazi anapunguzwa, inachukuliwa kwa mshahara yake. Umenipata eh?
Na kuna 1.5% again ambayo inachukuliwa kwa aliyeniajiri mimi kama mfanyikazi. So ukiangalia vizuri utaona ni deduction ambayo tayari ishachukuliwa na inaonekana kama extra financial burden, yani ni mzito, ni mzigo fulani. Kwanza nyakati hizi ambazo gharama ya maisha imekuwa juu. Umenipata eh? Yaani inamaanisha hivi kwa lugha nyepesi kabisa, nina mshahara wangu wa 15,000 ama 25,000 ama 30,000. Hii 30,000 kiukweli hainisaidii. Not okay, inanisaidia lakini haikidhi mahitaji yangu. Umenielewa? Hainitoshi. As much as tunaambia tosheka na kitu ambacho unacho, lakini bado hatutoboi. Naipata kama tarehe 6, 7, by tarehe 12, tarehe 13 imeisha, mpaka mimi mwenyewe naanza kuchukua madeni. In short, haiwezi kabisa ikanitosha kufanya vitu ambavyo ni vya kawaida, hata sio kuinvest au nini, vitu vya kawaida kama mtoto kwenda shule, mimi kununua shopping kwa nyumba, mimi kuweka ya transport ya kwenda kazini, mimi sio na nini, vitu vingi tu, mtazamaji wangu. Kwa nini mimi nitajiuliza kama mwananchi wa kawaida, mimi kama mwalimu, mimi kama daktari, mshahara ambao unanipea hainitoshi, lakini sasa niambie, unataka mimi ni survive vipi unapopunguza tena hii ambayo hainitoshi bado unapunguza? Na cha ajabu zaidi ni unanijengea nyumba design ambayo mimi hata sijaulizwa, rooms ambazo mimi mwenyewe hujani consult, mitaa yenyewe ambayo mnazijengea mimi sijakwambia nataka hapo. Why are you even deducting that? Why are you doing that? Mbona unachukua hiyo mshahara wangu? Mbona unaitoa? Like kufikia hapo unaona kabisa hainisaidii mimi kama mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo rais wa Ghana anatakiwa kujua akiingia huko atakuwa anaingia kwenye mifuko ya watu na anafanya kitu ambacho watu hawataki. Honestly, niambieni namna ambavyo housing project imesaidia watu wa kawaida ambao sasa ndo tulitakiwa kuona wanajengewa hizo nyumba. Let's talk about watu wa Kibera kiukweli. Mimi nimezaliwa Kibera. Nimekaa pale muda mrefu sana. Huko kuna watu wanaishi kwenye nyumba za 1500, 2500 mpaka 3000 hapo. Umenielewa eh? Mpaka 3000. Hizi affordable za Ruto mtu asikwambie utatumia hata 5000 peke yake. Utalipia stima. Kwani mtu amekwambia stima ni free? Tokens utalipia wewe. Hakuna mtu ambaye atakuwa anakulipia token. Hakuna mtu ambaye atakulipia takataka. Umenielewa eh? Hakuna. Yaani wewe jua ukiingia kwenye ile nyumba utalia peke yako. Kazi yako itaisha, utashindwa kuilipa, utahama. Na wewe ni mtu ambaye labda hata kazi imekuishia miaka 3 tu ukiwa unapunguziwa, unakatwa hiyo 1.5%. By the way, sometimes watu wanajua wanaionaga kitu cha kawaida, lakini ni moja kati ya unyanyasaji ambayo ishai kutokea kwenye taifa hili hapa. Watu tu hawajawahi kuona hii story ya housing. Watu wananyanyaswa sana kwenye hizi stories za housing. And what I know ni kwamba ni watu wengine tofauti kabisa ndio wanafanya nini, ndio wanaingia kwenye hizo nyumba, lakini sio watu wa kawaida. Trust me, mtu wa Kibera kama angekuwa na hiyo 5500 ama 6000 angeenda kutafuta nyumba sehemu. Issue sio nyumba. Nyumba design hizo za bei hizo za affordable zipo sehemu zingine na wana uwezo wa kwenda. Mbona hawajaenda? Mbona hawakuja kwenye hizo zenu? Au hizo zenu sasa ndo hawaitishi rent? Ingekuwa watu wanaishi free ingekuwa inaeleweka. Lakini you have to pay, kuna deposit, kuna nini. Ni kitu ambacho hautafaulu. Number 2, affordability concerns. Affordability concerns. Mnakumbuka Ruto akiwa Meru? Ilikuwa ni Meru. Alianza kuongea hizi stories za housing and people heckled him. Watu walikuwa wanampigia kelele. Yeah, watu walikuwa wanampigia kelele.
Let me give you an example. Unaona Meru residents wanasema we can't afford these units. Wao wakawa wanaona badala ya kuweka pesa kwenye hizi nyumba ambazo mnajenga, mbona tusisaidiwe hapa kwa upande wa vyakula na vitu vya kila siku ambavyo tunahitaji ili tu survive. Vitu vya kila siku. Sasa mimi nazungumzia hivi vitu vidogo vidogo sana, maji, nini. Umenielewa? Hawawezi kulipa, hawawezi kulipa. Ni ngumu kulipa, sio rahisi. Huku nje watu wanafungiwa nyumba za 1500. I'm telling you the truth. Asa wewe niambie, hiyo nyumba 5000 ambayo mimi unataka mimi niingie, naingia naanzaje kuingia kwenye nyumba kama hiyo? Bulb zenyewe sio za kawaida ambazo naweza nikanunua shilingi 25 na nini nakapa. Shaeka zile mabalbu za kukula nani token. Inaanzaje? Ghetto wenyewe wameshazoea stima ya free. Nataka kumpa ya kulipa token. We ni kumuongezea mzigo, unamuongezea au unamsaidia? Walimu walikataa. Hii story walimu walikataa, madaktari walikataa. Why? I'm a teacher. Mimi na shamba yangu. Nataka kujipanga na familia yangu, watoto wangu, kina nani wale, mimi niko tayari kwenda huko kujenga nyumba ya ndoto yangu, my dream house. Then wewe unataka mimi na unanikata mshahara na unanijengea katikati ya town, una expect mimi nisiende huko ambako nataka kuenda, niwe naishi town. Wewe unadhani kila mtu anataka kuishi town? Wewe unadhani kila mtu anataka kuishi kwa center? Kila mtu anataka kuishi. Kuna wengine hata kwanza wanapenda privacy, hawapendi eti wakiingia hivi sijui watu. Anataka kwenda kujenga hata kama ni kanyumba kake kadogo kamejenga huko ndani, huko ambako yeye anaona kabisa hapa mimi naweza nikatulia. Hizi ni afanye research huyo president nani John, afanye. Lakini pia hii ni deal ambayo watu walidanganywa. Hakukuwa na lack of public, yani kulikuwa na lack of public participation. Yeah. Na hata planning sometimes naonaga ni kama ilikuwa poor. Sasa ni nini hizo wanasemaga? Yani unakuta si ulipe nini? Alafu anakuambia hizi shamba tunazijenga kwa hakuna, hata kama ni shamba za serikali, shamba za umma. Mnaibia watu bado tunajua. Hiyo tunajua, hatuongei tu lakini tunajua. So mambo ni kama hayo. Wao kwenye kupunguzia watu mshahara hapo ndo kuna shida kubwa. Hiyo naweza nikasema for free. Hapo kwa kupunguzia watu mshahara. Sasa huyu rais naye kama anataka kujaribu huko nyumbani kwao, wacha ajaribu tuone kama atafaulu. Labda wakwao watamuelewa. Acha tusubiri tuone itakuwaje, mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.